Shalom, shalom, shalome, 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 batoto ya Mungu. Shalome bamama, shalome barafiki yangu, batoto yangu, bafie bangu. Shalom, shalome, ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie wenu mama aliniona. Ninakuja kokote kule mtoto wa Mungu unapatikana. Karibu, karibu tuweze kusikia neno la Mungu, tuweze kusikia Mungu anataka nini kwa hii muda yenye tunakuwa nayo. Tunakuwa na muda wa mwisho, tunakuwa na saa za mwisho. Hatuna tena muda wa kucheza watoto ya Mungu, hatuna tena muda wa madistraction, hatuna tena muda wa kubakia tuko tunawaza maisha, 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 maisha. Nitaenda kumshukuru Mungu niweze kumkaribisha awe pamoja nami magharibi ya leo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Papa, nasema asante Mwokozi wangu na mfalme wangu, jemadari wangu, kimbilio langu na msaada wangu wa karibu. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe. Nakushukuru kwa neema na rehema zako, kwa ulinzi wako. Umelinda familia zetu, umelinda watoto wetu, umelinda dunia mzima Papa. Ninakushukuru Baba, ninasema asante Mungu wangu wa kuita na kuitika, ni wewe mfalme wa amani. Asante Baba kwa kunifikisha mahali hapa tena siku ya leo. Asante kwa kunipatia kibali cha kusimama mbele ya watoto yako. Karibu Papa, karibu Baba, uwe pamoja nasi. Maneno yote tutakapoongea hapa Baba, tunakualika uwe pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tawala video hii, unitawale, tawala msikilizaji, tawala huyu mama na huyu dada na huyu kaka. Baba, ututawale sisi wote, tuweze kuwa na masikio yetu ya kiroho na ya kimwili, ili tuweze kusikia unasema nini na unataka nini Papa. Asante Baba, kwa maana utakuwa pamoja nasi. Karibu Papa, jaza maneno yako katika kinywa changu na unisamee kwa yote nimeshayatenda, nimeshayanena katika kinywa changu, mawazo, manunguniko yote Bwana, ninakuomba uweze kunisamee na kunirehemu katika jina lako Yesu Kristo, amen. Amen, amen, watoto ya Mungu. Ya faida yangu ya kuya hapa kila siku, faida yangu ya kuya hapa kila siku, watoto ya Mungu, sina faida mbili. Faida yangu ni juu yako wewe mama na mie mama, si wote wa mama, tuweze kufikia ule mti wa uzima. Kwa maana tukisoma katika kia Mhubiri, utasikia Mhubiri gisi alikuwa tajiri wa matajiri. Mhubiri alikuwa na kila kitu, hakuna kitu kenye Mhubiri hakukuwa nakyo. Lakini Mhubiri alifika mwisho akasema yote ni ubatili, yote ni ubatili, batoto ya Mungu. Mhubiri aliona yote ni ubatili, na ndio maana batoto ya Mungu nitaka kusema kila kitu kenye tunafanya hapa chini ya jua ni ubatili, ni ubatili, batoto ya Mungu. Tunakula kila siku chakula ile ile, tunavaa manguo yale yale, tunarudilia zile zile. Hakuna kitu kia lazima hapa kudunia, yote ni bure, batoto ya Mungu, bamama, batoto yetu, dunia yote ulimwenguni mzima, kila atakayefuata video hii amusikilize Bwana anasema nini juu ya maisha yake. Kila kitu ni ubatili, batoto ya Mungu. Hapa tuko katika kutafuta kutengeneza njia enye itatufikisha kwa Mungu, njia yenye itatufikisha kwa Bwana, ndio yenye tuko tunatafuta saa hii. Batoto wa Mungu, sina maneno mengi ya kusema. Tuwe tayari ba mama, tufue vazi letu, tufue mango yetu, tutayarishe njia, tutayarishe mahali tutaenda kuishi milele, fasi kwenye tutaenda kuishi milele na milele. Maisha ya hapa ni mafupi, muache kuzubala wa mama, mukuye tumtafute Mungu, mukuye tutafute njia, mukuye tuombe familia zetu, tuombe watoto yetu, ili Mungu aweze kutupatia mwisho mzuri. Watoto wa Mungu, Yesu Kristo anakuya. Tuko tayari ba mama, tuko tayari, tuwe tayari ba mama. Wakati Yesu atanyakua kanisa, hali itakuwa mbaya sana, hali itakuwa mbaya sana. Ingelikuwa heri siku ya leo usingelifanya moyo wako kuwa mgumu. Mpe Yesu maisha yako, Ukiona mhubiri, ukiona ninapita hapa, usinisikie mimi. Yesu Kristo iko anagonga, iko anabisha kumulango. Anasema unaposikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Fungua moyo wako, Bwana afanye makao yake ndani mwako. Fungua, fungua moyo wako, Yesu Kristo afanye makao. Usipofanya hivyo itakuwa shida sana. Hatujakamilika bado, tunaenda, tuko katika vita, tuko katika vita, tuko tunapigana. Na Bwana akasema katika neno lake, atakayeshinda, anasema atakayeshinda atampa kula ule mti wa uzima wa milele. Ndiyo maana batoto ya Mungu tuko muvita, ba mama, tuko muvita, batoto ya Mungu. Tusimame, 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 tulamuke. Musizoee maneno ya Mungu. Yesu Kristo anakuya. Haleluya. Oh Mungu wangu, Yesu Kristo anakuya, anakuja kumaliza historia zote za dunia. Wewe mwenye ulikuwa unasema unaweka, unajenga manyumba, unatesa wengine watu, unafungisha wengine watu, unazomea wengine watu, unadharau watu, unajiwekea mali mingi. Yesu anakuja kumaliza yoyote. Yesu anakuja kumaliza historia yote. Yesu anakuja kumaliza historia yote. Oh ba presida, oh ma historia, oh ma vitu gani, anakuja kumaliza kila kitu. Ingelikuwa heri siku ya leo, mpe Yesu maisha yako. Vyote venye uko unafanya ni vitu venye viko temporel. Hakuna vitu venye uko unafanya saa hii venye vitadumu. Hakuna. Hakuna venye vitadumu. Iwe ndoa haitadumu, itaisha. Iwe pesa, iwe manyumba, iwe kazi yenye unaona napata kazi nzuri, inaenda kuisha yote. Yesu anakuja kumaliza kila kitu. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Sina maneno mengi ya kuongea siku ya leo. Nitaleta pointi yangu yenyewe na nileta, ninakuja na shauri. Shauri yangu nakia kushauri mama. Wewe mwenyewe unasema unampenda Mungu. Wewe mwenyewe unasema unampenda Mungu. Wewe unasema unataka utaenda na Yesu. Batoto ya Mungu haiko kila mtu ataenda na Yesu. Na batu bengi batabakia. Batu bengi batabakia abataenda na Yesu. Baba tusaidie Yesu Kristo, tupatie mwisho mzuri. Yo, huruma sana Baba. Nikitafakari nasikia huruma sana. Nikitafakari najisikilia huruma. Amen. Tutasoma neno kidogo kisha mimi naleta pointi yangu, sitaki kukawia. Amen, watoto ya Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Wakolosai.
Tunasoma katika kitabu cha Wakolosai, watoto ya Mungu. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa kwanza, tunasoma kwa jina la Yesu. Tusikilize Bwana anasema nini. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Nasikia mama? Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wenu, ndipo ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Narudilia tena. Kristo atakapofunuliwa, wakati Yesu Kristo atakuja na mawingu, wakati Yesu Kristo atakuja na mwaliko mkubwa, aliye hai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Dada, utafunuliwa pamoja na Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo atakuja na mwaliko mkubwa, utakuwa mjasiri. Baba tusaidie. Basi 5, basi vificheni viungo vyenu vilivyo vya dunia. Haleluya. Basi vificheni viungo vyenu vilivyo vya dunia. Batu wanasema Mungu anaona ndani, Mungu haone nje. Bwana anasema hapa, basi vificheni viungo vyenu vilivyo vya dunia. Bwana anasema tuvifiche viungo vyetu vilivyo vya dunia. Tunaenda uasharati, uchafu, tamaa mbaya, tamaa mbaya. Hapa Bwana anaenda kusema sasa vitu gani venye Bwana anasema tuvifichike, bisionekane mbele za Mungu, bisionekane ndani mwetu, bisionekane ndani ya maisha yetu. Bwana anasema na kuonya mama magharibi ya leo, ananionya na mie, anaonya kila mtu atakayefuata video hii. Anasema hivi: tamaa mbaya, tamaa mbaya, mawazo mabaya. Ukiwa na mawazo mabaya, Bwana anasema fichika hayo mawazo mabaya. Acha kuwaza, haleluya, acha kuwaza mawazo mabaya. Bwana anasema fichika hayo mawazo mabaya. Na kutamani, na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Kila mtu mwenye iko na tamaa, Bwana anasema jioni ya leo, anasema fichika hizo tamaa. Tamaa isionekane kwa bibi harusi. Tamaa isionekane kwa bibi harusi. Mawazo mabaya yasionekane kwa bibi harusi. Haleluya. Tamaa mbaya isionekane kwa bibi harusi. Tamaa mbaya isionekane, tamaa isionekane kwako wewe bibi harusi. Weye mwenye unamngoja Bwana Yesu Kristo, weye mwenye uko na kesha na kumungoja Bwana Yesu Kristo. Bwana anasema tamaa uifichike, mawazo mabaya uyafichike, yasionekane ndani mwako wewe bibi harusi. Kwa maana anasema hayo, anasema ndiyo ibada ya sanamu. Tamaa mbaya ni ibada ya sanamu, na kila wote mwenye anaabudu sanamu hata muona Mungu, hata panda naye. Maana Bwana ameshasema hapa tufanye nini? Tuvifichike. 6, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Bwana anasema katika mawazo mabaya, haleluya, haleluya, katika mawazo mabaya, katika tamaa mbaya huja ghadhabu. Bwana anasema huja ghadhabu. Ukikuwa na tamaa mbaya, ukikuwa na mawazo mabaya, Bwana anasema kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu inakuya kwa hizo tabia zenye Bwana ameisha sema hapa. Anasema mawazo mabaya na tamaa ndiyo ibada ya sanamu. Anasema katika mambo hayo kuna kuja ghadhabu ya Mungu. Na ndio maana Bwana anatuambia hapa, vificheni viungo vyenu vilivyo vya dunia, uasharati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mulitembea zamani mulipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote. Bwana anasema zamani tulikuwa katika dunia, zamani tulikuwa tungali mapagani, tulikuwa na tamaa mbaya, tulikuwa na mawazo mabaya. Bwana anasema wakati aseme ninyi nanyi mulitembea zamani mulipoishi katika hayo. Zamani tuliishi katika hayo. Zamani tulikuwa na matamaa. Zamani tulikuwa na mawazo mabaya. Bwana anasema ninyi nanyi mmetembea zamani mulipoishi katika hayo. Lakini sasa Bwana anasema, lakini sasa yawekeni mbali. Yawekeni mbali nanyi hata yote. Anasema yawekeni mbali nanyi hata yote. Tuyaweke mbali yasitukaribie tena. Hivi vyote venye Bwana anasema uasharati usitukaribie tena. Tamaa mbaya zisitukaribie tena. Mawazo mabaya yasitukaribie tena, kwa maana zamani tulikuwa kule. Lakini hivi Bwana anasema visitukaribie, tuvifichike, visionekane tena mbele ya uso wa Mungu. Hasira, hasira na ghadhabu. Bwana anasema tuache hasira. Bibi harusi acha hasira. Bibi harusi acha hasira, Yesu Kristo anakuya. Na ghadhabu, hasira na ghadhabu. Bwana anasema tuache hasira na ghadhabu, tuvifichike mbali. Na uovu, na uovu na masuto. Bwana anasema tuache na busutwa, tuache kutetana, tuache busutwa, tuache kutetana, tuache busutwa, tuache kutetana. Ndio kisi Bwana anasema. Na matusi vinywani mwenu. Bwana anasema tuache na matusi vinywani mwetu. Anasema tuache na matusi vinywani mwetu. Bibi harusi, wewe mwenyewe unataka kunyakuliwa na Bwana Yesu Kristo. Bwana anasema tuache na matusi, maneno mabaya, maneno yamrudishie Mungu utukufu, maneno ya kutukana, kusema matusi ya mubaya mukinywa. Bwana anasema na matusi vinywani mwenu yasitajwe kwetu, yasionekane kwetu, tufichike. Msiambiane uongo. Anasema tusiambiane uongo. Tuko tunaambiana uongo, tuko tunadanganyana, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Kwa maana tumevua utu wetu wa kale wa zamani, tunakuwa na utu upya. Haya yote yasisemekane tena ndani ya bibi harusi. Bibi harusi usiseme uongo. Bibi harusi usiseme uongo. Tusiambiane maneno ya uongo, maana wewe umeshatupa ile utu wa kale, tunakuwa na utu upya pamoja na matendo yake. Mkivaa utu mpya unaofanywa upya katika ufahamu kulingana na mfano wake yeye aliyeumba hapo, hapana Mgiriki wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Batoto ya Mungu, nawaza tunasikia Bwana gisi anatuonya. Bibi harusi, sikiliza maneno ya Mungu. Sie hatuko tena batu ya busutwa. Sie hatuko tena batu ya kusema maneno ya bongo. Sie hatuko tena batu ya kutukanana. Sie hatuko tena batu ya kuleta matusi ndani ya vinywa vyetu. Sie hatuko tena vile. Kwa maana ya yote, wakati tungali kudunia, tuliyafanya ya yote. Tulifanya haya yote. Sasa Bwana anasema ya yote yasionekane kwetu. Hapana kusema nitaenda na acha polepole. Juu batu wanajifariji wanasema nitaenda na acha polepole. Nitaacha polepole. Bwana anasema tuanze sai. Unaposikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sikiliza mtoto wa Mungu. Mama, pointi yangu ni hii. Inanileta siku ya leo. Baba nisaidie nisikawie. Pointi yangu ya siku ya leo ni hii, ni ya kutayarisha tu bibi harusi, ili bibi harusi yake kujikutana iko clean. Bibi harusi yake kujikutana vazi lake lishaoshwa, lilishatakata, lilishasukuliwa. Kufua vazi lako ni kuacha haya yote. Na ndio maana kama tuko hapa, tuko tunaangalia jinsi ya kutengeneza hii vazi yetu, hii kanzu yetu yenye tutavaa. Wakati bwana harusi anakuya, anapasha tukute tunavala kanzu ya harusi. Usipovaa kanzu ya harusi, hautaenda na Bwana. Niko naona mamariage, fia anafurahi, wanakia kumudote, wanaleta mali. Fia anaenda kukazi, anatumika kazi hizo mbili juu apate tu pesa ya kuuza lushungi. Banamuoa anafurahi siku ya mariage, anaanza tayarisha, anaanza tayarisha, anatayarisha. Kitu kya kwanza utamkuta iko kusimu paka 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 kusimu usiku hata lala, iko naangalia nitavala lushungi gani, nitavala vazi gani enye bwana yangu ataona na nafurahi, enye batu wataona na wanafurahi. Nitavaa kanzu gani? Utakutana mabibi harusi mpaka sasa niko nasema wewe mwenyewe utafanya mariage hii samedi. Ukimuona ku telefoni, simu yake ile siku iko simu yake hautaona ingine picha. Simu yake utakutana na yala tu ni malushungi za kila modele. Iko anatafuta atavala vazi gani. Akiangalia hii hapana. Akiangalia iko anachagula. Busiku busubuhi, busiku halale, busubuhi mpaka usiku. Busiku yote bunakesha iko anaangalia lushungi, nitavala lushungi gani? Na ndio kama sie babibi harusi saa hii tusilale, tukeshe tukiangalia vazi gani tutavaa, tutavala kanzu gani. Haleluya. Baba nisaidie papa, niweze kuangalia vazi nzuri papa. Utakapoona hiyo vazi Baba uweze kunikubali Baba. Tuangalie ni vazi gani enye tunataka kuvala watoto ya Mungu. Tuangalie ni vazi gani enye tunataka kuvala watoto ya Mungu. Bibi harusi, bibi harusi, vazi gani enye uko unachagua sai? Sai ni wakati ya kukesha tukiangalia ni kanzu gani zenye tutavala. Amen. Acha niende katika pointi yangu, sitaki kukawia, sitaki kukamata madakika za mingi. Kuko mtu yuko ananiita. Ya pointi yangu nilileta hapa ni juu ya mama, si ba mama benye tunaolewa na babwana. We mwenye uko na bwana mama, we mwenye unaolewa. Kuko ba mama benye bali wakati baliolewa balikutana batoto bengine kundoa. Kuko mama mwenye alikutana iko na mtoto pale kundoa. Alikutana bwana yake alishakuwa na batoto wawili, batoto watatu wala mtoto umoya. Kuko ba mama baliolewa balikutana babwana biko na batoto. Kuko ba mama baliolewa balikutana babwana biko na batoto wawili, watatu wala umoya. Mama, sikiliza nikwambie magharibi ya leo. Bale batoto basiwe chanzo ya kukukosesha mbingu. Na wewe uko bibi harusi, Na wewe huko mjakazi wa Mungu, huko na mungoja Bwana kwenda. Bale batoto benye ulikutana pale kwa nyumba basiwe barrière ya weye kutokumuona Mungu katika mulango, basikwende kukufungia mulango. Kuko ba mama banafika kundoa, banakutana ba bwana biko na batoto yao. Mama naye anazala batoto yake. Mama unaanza traiter bale batoto ya bwana yako mubaya, batoto yako na bakamata mzuri. Jua kama ukiwa uko Mkristo wala kama hauko Mkristo, kama uko nakamata bale batoto ya bwana yako mubaya, bale ni barrière yako, hautamuona Mungu hata ufanye nini, hata uombe aye, hata utoe sadaka aye, hautamuona Mungu. Iyi ni tangazo, ni neno yenye Bwana nakuletea jioni ya leo. Weye mama, ukiwa uko na mtoto kundoa wenye ulikutana pale, unamukamata mubaya juu haiko mtoto wako, batoto yako njo na traiter mzuri. Ule mtoto unamutraiter mubaya juu mamake haiko. Ule mtoto njo anakuwa mtumishi munyumba yako. Ule mtoto njo anakuwa wa kutumatuma makazi. Ule mtoto njo anakuwa fanya hivi, weye kiwelewele. Hata anafanya mazuri, hauyaone mazuri ya ule mtoto. Batoto yako biko banakula, batoto yako banafanyiwa makazi. Wale batoto banyauli walikutana kubunyumba njo benye bafanya kazi mwa ile nyumba. Jua mbingu ziko zinakuona. Jua mbingu ziko zinakuona, hautamuona Mungu. Bale batoto njo banakuwa biwelewele, bale batoto njo banakuwa kenye kinafanyika munyumba. Mtoto wako atafanya kitu kibaya, ule mtoto wa mwenzako njo mwenye anapata shida mwa ile nyumba. Kenye kitaibiwa munyumba, ule mtoto njo mwenye atapigwa mwa ile nyumba. Batoto yako bataharibisha vitu munyumba, ule mtoto wa bwana yako njo anakuwa ye njo aliharibisha. We uko kiwelewele, baliharibisha vitu, ulikuwa wapi? Mambo yote, matusi yote, fimbo zote, kila kitu kyote kitakuwa ni kia ule mtoto. Ye njo alikuwa pale joni na kukataza wenzake. Unasahau ukaramusi yenye batoto yako biko nayo. Unasababu gisi batoto yako ni baimpoli, batoto yako bambili wake, batoto yako bana adabu. Ule mtoto wa bwana yako unataka yeye, weye pweke mama unashindwa bale batoto yako. Lakini unataka mata bale ule mtoto wa bwana yako njo akuwe mzazi wa bale batoto, yeye njo abaangalie. Lakini weye mama unashindwa na kulea watoto yako. Ule mtoto mwanamke, ule mtoto mwenye ulikutana pale akwe fille akwe garçon, njo anakuwa mtumishi. Ye njo afule, ye njo apige, ye njo aklini nyumba, yeye njo akufanyizie byote, yeye njo akufanyizie byote. Mama sikiliza, hautamuona Mungu. Watoto ya Mungu, kuko mtu yuko ananiita. Sikiliza, hautamuona Mungu, hautamuona Mungu kabisa. Weye sikia sauti Bwana anasema, unaposikia sauti yake usifanye moyo mgumu. Bwana iko na kukokota masikio, bibi harusi. Kama unampenda Mungu, kama unapenda siku moja na weye uingie, kama unapenda kufua kanzu yako, kama unapenda, angalia gisi uko unalea bale batoto ya bwana yako, angalia gisi uko unalea bale batoto ya ndugu yako, batoto ya moloko yako, batoto ya dada yako, batoto ya shangazi yako, batoto ya muyomba yako, biko munyumba bale njo balisha kuwa bafanyakazi ba munyumba yako. Matusi unabatukana, unabapiga, unabagua batoto kwenye batoto yako banalala, haiko njo kwenye bale batoto batalala. Unakamata chakula unapatia aba benye batakula, haiko njo benye ule mtoto atakula. Ule mtoto njo mwenye wakati bwana yako anakuya unaanza kumupania maripoti. Huruma sana na kusikilia huruma, kwa maana hautamuona Mungu na hizo tabia. Bwana anakuya magharibi kwako munyumba kwenye huko. Bwana anasema anakuwa mlangoni, haiyakuwa too late au yachelewa. Piga magoti, mwambie Mungu akusamehe ili uweze kwenda na Yesu. Mungu ni wa rehema, Mungu atakusamehe.
Mungu sio mwanadamu, akikusamee na hata kumbuka tena mambo yenye ulitendaka. Kama unalea mtoto wa ndugu yako, kama unalea mtoto wa bwana yako, mukamate vile vile kama vile unakamata watoto yako. Mpende, mpende kama ule wako, kwa maana Bwana iko anapima, iko anaangalia yote. Mpende, akifanya kosa mkaripie kama gisi unakaripia watoto yako. Vile vile hapana kumpiga fimbo za mingi kuzidia watoto yako. Mkaripie kama vile mtoto wako. Mfundishe kazi kwa upendo. Muoneshe hapana, mtoto wangu haiko hivi, banafanyaka hivi, banafanyaka hivi kwa upendo, maana mbingu ziko zinakuona. Uko na rekodiwa mama. Na wakati anafanya mistake, wakati anafanya mistake, wakati anafanya anavuruga vitu munyumba, hapana kumletea ripoti kwa baba yake. Kwa maana bako wakati biko wanafanya makosa, hauko nabeba ripoti kwa baba yao. Ule mtoto hapana kumuchongea kama anafanya makosa. Ni mtoto wako, mukaripie, mupatie pinisio kama vile vile unapatia bali watoto yako. Mupe pinisio na upendo. Piga mtoto, ule mtoto na upendo, sio kusema hautamupinire. Mupinile na upendo, mupinire giso na pinire watoto yako na upendo. Usipofanya vile mama, hautamuona Mungu. Hiyo ni sauti ya Mungu alipenda siku ya leo uweze kuisikia. Bwana anasema huku katika kitabu huku, nikisema niende kusoma, sijue kama nitapasoma njoo nifike na maliza. Baba nisaidie, ni kitabu gani? Nisaidie papa, nipaone hapa, nipasome ili batu basiseme nasema tu. Nasoma katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 2. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Sikia gisi Bwana anasema. Ndugu zangu, imani ya Bwana Yesu Kristo, Bwana wetu utukufu, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia wewe keti hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini wewe simama pale au keti miguuni pangu, je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo maovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Bali ninyi mmemvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawaonei ninyi na kuwavuta mbele ya viti vya hukumu? Hawalitukani jina lile nzuri mlioitiwa, lakini mkilitimiza lile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mwatenda vema. Basi mkiwapenda watu mwafanya bali mkiwapendelea, ndio ndachia tu hapa, bali mkiwapendelea watu mwafanya zambi na kuhukumiana na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Bwana anasema, bali mkiwapendelea watu mwafanya zambi. Mkiwapendelea watu mwafanya zambi. Mama, ukipendelea batoto yako, unachukia ule mtoto wa bwana yako, unafanya zambi na utamuona Mungu. Mungu akubariki sana. Sitaki kuwa mrefu sana.
Ni neno fupi nilikuwa nakuletea jioni ya leo. Kupendelea watu sio kuzuri. Upendo, pasipo upendo hatutamuona Mungu. Hapana kutesa batoto ya mwenzako. Hapana kutesa batoto ya bwana yako. Hapana kutesa batoto ya ndugu yako. Yesu Kristo anakuja na mawingu. Hautamuona Mungu, utaenda jehanamu na kufa milele na milele. Mungu akubariki sana katika neno hili. Tusiwapendelee watu. Yesu Kristo anakuja na mawingu. Yesu Kristo anakuja na mawingu, anakuja kumchukua bibi harusi. Haya ni maneno ya bibi harusi kujiangalia na kufua kanzu lake. Bwana anakuita jioni ya leo. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, piga magoti. Kama uko na hiyo tabia ya kutesa bale batoto benye uko nabo munyumba benye biko bako, baite. Baite, bambie bakusamee. Kama unampenda Yesu, kama unapenda kwenda na Yesu Kristo, kama unapenda kwenda mbinguni, baite. Baite bale batoto, bambie munisamee kwa yote yenye nilikuwa nabatendea. Tangu leo sitafanyaka tena venye nilikuwa nafanya. Anza upya, kisha piga magoti, mwambie Bwana nisamee. Mungu naye atakusamee na utamuona Mungu anapokuja. Mungu akubariki katika jioni ya leo. Video hii share kwa watu wengine, share kwa wazazi benye biko banatesa batoto ya wengine, abatamuona Mungu. Bwana anasema kuwapendelea watu sio kuzuri. Mnapopendelea watu wengine mnafanya zambi. Mungu awabariki, ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Ni mama wenu mama aliniona. Mungu awabariki, akusaidie. Regeza moyo wako, mwambie Mungu akuponde, mwambie Mungu akufinyange, akupe moyo mpya. Mwambie Mungu akupe moyo mpya, aondoe ujiwe ndani mwako, akupe moyo wa nyama, akuponde. Mwambie Bwana niponde jioni ya leo. Mwambie Bwana niponde, Bwana niponde, Bwana nifinyange. Mwambie Bwana kufinyange. Yesu Kristo anakuja, usikuweze kubakia mama. Njo sabuni hizi zenye tuko nazo hapa za kufua vazi letu. Tuko tunatafuta vazi. Mungu awabariki na wapenda nyote. Amena, amena. Bye.